Wazazi wamedai kwamba wanataka wanifidie mahari na wewe ushakiri kwao kwamba unataka talaka, lakini leo hii nataka ukiri kwangu kwamba nataka talaka ama sitaki talaka. Yaani nataka tu majibu ya moja kwa moja nikuelewe.
Baba Neema, ni kweli tumekaa na wewe muda mrefu na umekuwa very supportive kwangu na kwa mamangu, yaani umekuwa kama baba na kama mume wangu, na singependa mtoto wangu apitie ile maisha nimepitia ya kulelewa na mzazi mmoja, ama mtoto wangu aje alelewe na mzazi ambaye si wake. Sasa kama uko na nafasi kwa moyo wako.
Upweke wa mtoto unakusumbua na ama ni upweke wa baba unakusumbua? Kwa sababu mie pia nilikuwa nimejenga nafasi katika moyo wako, lakini ukiniambia ni mtoto ndo upweke wake unakusumbua, inamaanisha mimi sina mchango wowote katika ndoa hii. Nataka nifahamu ama unifahamishe kwamba haunihitaji tena katika hii ndoa, ndo nijue hatua nyingine, ama ni kwamba unahitaji mtoto peke yake, kwa sababu unaona bado hatujachanganya ndimi vizuri.
Hello guys, it's your boy Official Flex and we're back again with a new video. And of course, guys, it's been long, it's been a while, man. Yani kumekuwa na issues za hapa na pale and we thank God we are back. We are back like we never left. And luckily enough leo tumefanikiwa kupata wazazi halisi wake Neema. So tutasema tu happy Ramadan to our Muslim friends and hope Ramadan inawapeleka vizuri, Mungu anasaidia and I want to welcome these two people at least wajiintroduce, wakumbuke. Ni kwa siku mingi. Lauzi, ukoje?
Uko poa?
Introduce tena watu wakukumbuke.
Mi ni Lauzi na niko poa.
Unajihisi vipi leo kuonana na babake Neema?
Sijui hata nahisije.
Okay, ni vizuri, vibaya ama ujielewi kabisa?
Sijielewi.
So utaongea na sauti kwa sababu kuna watu wa muziki nje. Umefunga ama
Hapana.
hujafunga? Babake Neema, uko vipi mwanangu?
Nashukuru Mungu anatenda. Yeah.
Unajihisi vipi kuonana na mamake Neema?
Okay. Sio ni mbaya. Yeah. Ila natafuta jinsi ya kulieka lakini nashindwa ya.
So imekuwa ni muda mrefu hamjaonana, labda mmetafutana kwa simu ama Lauzi, unajua kuna ile time yenye mkianza kukosana hivi unaanza kusema acha aende, lakini ukienda kulala saa 6 usiku nakumbuka, "Eh, niko na namba yake, acha nijaribu kumpigia." Hiyo situation imewahi waingililia ama hiyo situation haijai kuwa kati yenu?
Hajawahi nipigia.
Na wewe mwenyewe ushai kuattempt labda kumpigia?
Sasa naogopa kumpigia.
Lakini ushaifikiria kumpigia?
Sometimes Huwa nataka kumpigia lakini nashindwa.
Wewe ushaikaa hivi ukataka tu kumpigia lakini sasa unasema gangster 100% I'm not calling.
Okay. Pointi ya kumpigia simu hunijia kwa akili, lakini pale mtoto anapoulizia mamake huwa sometimes inanipa changamoto na Nafikiria kumpigia lakini nashindwa. Yeah.
So Lauzi, una feel aje yani kukaa mtoto hujaonana naye ama sijui, okay, una feel aje as a mother? Unajua mi mamangu alikuwa anasema siwezi acha mtoto wangu akae na babake, yani akae mbali na mimi. Unaona, mi ni last born, lakini ndio maana nasema hivyo, yani hakuwa anataka hata nikae kwa jirani sana. We kama mama, yani mawazo ya Neema huwa haikusumbui kwa akili?
Inanisumbua sana.
So wewe unaikopaje nayo?
Huwa nachukua simu naangalia video zake, picha zake, alafu natulia tu.
Haya, sasa sababu ya nyinyi kupatana leo ni kuwa the other time you made a decision, ukaambia mpaka wazazi kuwa hutaki kuonana tena na Baba Neema, hutaki kuwa kwa hiyo ndoa tena kwa sababu ya vitu ambavyo vimekuwa ikitokea. Na babake Neema pia alifokewa sana na babako, akaambiwa wewe andaa talaka zako. Je, we mwenyewe kama Baba Neema, utamwambiaje mamake Neema? Kwa sababu nyinyi ni wazazi wa mtoto, mtoto ambaye ana, yani hata kuje nini, kunyeshe mawe, mvua ya maji ama jua liwake, lazima atawaita nyinyi baba na mama. Sijui utamwambia nini Lauzi, ako tayari kupokea hizo talaka na yeye pia ako tayari kuachana nawe kabisa, ama sijui mipango yake ni gani, si ndio? Tutaanza na wewe ama yeye? So Lauzi, wewe mwenyewe ungependa kuwa kwanza kuongelesha Baba Neema ama yeye akuwe kwanza?
Mwacha aongee.
Wewe hutaki kuongea?
Tuongee baadaye.
Ni kama anasema asikie kutoka kwako.
Okay. Okay, mimi kwanza kabisa nashukuru kwa muda huu kutukutanisha hapa, lakini nahisi kidogo akili yangu haipo sawa. Yeah. Na Lauzi nilikuwa na maswali tu naomba nimuulize kidogo,
Angalia tunamuuliza.
na ni changamoto nyingi sana. Yeah. Lakini nilikuwa naomba kumuuliza katika swala la talaka. Ye mwenyewe nikiwa na yeye hapa leo anijibu kama yuko tayari na talaka na malezi ya mtoto amejitosa, aniachie tu mimi, ama ni je ana uamuzi mwingine mbadala. Ya, hilo ndo nilikuwa naomba nimuulize kama ako tayari kwa talaka kama wazazi anavyodai, nisikie kutoka kwa kinywa chake. Lakini
Basi muulize, si mimi ndio nitafaa kujibu.
nahisi ni muda mwafaka sana nisikie kutoka kwake. Lauzi, bado nitakuita mke wangu kwa sababu sijakupea talaka na pia sijafidiwa mahari. Kidesturi yetu kama hujarudisha mahari bado wewe ni bibi yangu kidesturi. Ndio nilikuwa naomba kwa unyenyekevu, nataka nisikie kutoka kwako. Uko tayari kama wazazi wanavyodai uhusiano wetu ukatike, nikupe talaka, nirudishiwe mahari, ama bado ulikuwa na mawazo mbadala?
Mi kufikia sasa najua kuna mambo mengi nimekutendea Baba Neema, na siwezi, sijui nielezeje, lakini kama we mwenyewe uko radhi kunipa talaka, mi niko tayari.
Okay. Makosa umefanya ni kweli, na mfanya kosa huwa si mkosa pindi tu labda arudie kosa. Lakini nilikuwa nataka nijaribu kuelezea changamoto. Kulea mtoto wa kike ni changamoto kubwa sana, imenipa wakati mgumu, na pia sijui unalifikiriaje kuishi mbali na mtoto.
ama inakupa changamoto gani wewe kama mzazi. Nilikuwa naomba unitamkie tu kwamba uko radhi kuachana na mimi na uache shughuli za mtoto, ama bado una nafasi ya kwamba unataka kutoa mawazo mengine tofauti. Nataka ulijibu tu moja kwa moja, usilijibu na mafumbo. Nataka uniambie uko radhi tuachane, nikupe talaka, niregeshewe mahari na wazazi, ama bado ulikuwa una nia ya kwamba tuendeleze uhusiano wetu. Nataka ulijibu moja kwa moja kwa sababu sijakuelewa bado.
Kama nilivyosema, najua ni mengi nimekukosa na sistahili kusamehewa, na siko tayari kukaa mbali na mtoto wangu. Kama utanipatia talaka, naomba unipe na mtoto wangu, manake huu muda nimekaa mbali naye, nimesikia upweke mwingine sijawahi sikia. So nahitaji tu mtoto wangu, kama unaweza nikubalia.
Okay, nimekusikia, lakini labda nikuulize swali kwamba ni upweke wa mtoto unakusumbua na ama ni upweke wa baba unakusumbua, kwa sababu mie pia nilikuwa nimejenga nafasi katika moyo wako, lakini ukiniambia ni mtoto ndo upweke wake unakusumbua, inamaanisha mimi sina mchango wowote katika ndoa hii. Nataka nifahamu ama unifahamishe kwamba haunihitaji tena katika hii ndoa, ndo nijue hatua nyingine, ama ni kwamba unahitaji mtoto peke yake, kwa sababu unaona bado hatujachanganya ndimi vizuri. Wazazi wamedai kwamba wanataka wanifidie mahari, na wewe ushakiri kwao kwamba unataka talaka, lakini leo hii nataka ukiri kwangu kwamba nataka talaka ama sitaki talaka. Yaani nataka tu majibu ya moja kwa moja nikuelewe.
Baba Neema, ni kweli tumekaa na wewe muda mrefu na umekuwa very supportive kwangu na kwa mamangu, yaani umekuwa kama baba na kama mume wangu, na singependa mtoto wangu apitie ile maisha nimepitia ya kulelewa na mzazi mmoja, ama mtoto wangu aje alelewe na mzazi ambaye si wake. Sasa kama uko na nafasi kwa moyo wako, unisamehe na uniruhusu tena kwa maisha yako.
Kusema kweli umenipa wakati mgumu, lakini ngoja nitafute jinsi nitakavyoliweka. Ni kwamba yaani yale makosa ulinifanyia nahisi bado nipewe muda wa kuyafikiria kama yanasameheka, kwa sababu hata vitabu vitakatifu vinasema dhambi pekee ambayo inaweza tenganisha wanandoa ni uzinifu, ila inategemea pande zote. Atakaye kufanyiwa kosa ana nafasi ya kusamehe ama kuchukua hatua ya Biblia kutekeleza maandiko. Lakini ukifikiria zile changamoto ninazopitia kumlea Neema bila mamake, na Neema kibaya zaidi ni kwamba Neema kila mara ananiuliza mama yuko wapi.
Hilo linanipa changamoto kubwa sana katika ulezi wa Neema. Hivi sasa napata msukumo, nahitaji mkao maalum na Lauzi. Lakini nikifikiria Shikanda vile alinifanyia, roho bado inakataa. Nahitaji nipewe muda.
Ni muda utahitaji ama akuweke sawa hatima yake na Shikanda ikoje, kwa sababu ushasema maandiko pia yanasema itategemea upande zote mbili, aliyefanyiwa kosa aamue kusamehe ama aache Biblia ichukue mkondo wake. Pande zote mbili ziko hapa, aliyefanya kosa na aliyefanyiwa kosa yuko hapa, unaona? Na mkao maalum ni huu. Sidhani kama mtakuwa na mkao mwingine zaidi ya hapa. Kama ni kusameana, ajue baada ya hapa anaenda kwa babake, ama baada ya hapa anaenda kwa mamake, ama baada ya hapa anaenda kumuona mwanao mara ya kwanza.
Okay, mimi kumsamehe Lauzi sishindi kumsamehe. Lakini nikiregelea matamshi tumerushiana na wazazi, pia yananipa changamoto. Nishawahi rushiana maneno makali na mamake mzazi na babake mzazi.
Hilo lisikupe wasiwasi kwa sababu kila mtu hukosa, na hata ukitaka hawa wazazi waje hapa, si wanapatikana? Watakuja hapa. Kama ni msamaha kuombana, tuombane msamaha, kwa sababu mwisho wa siku mwanadamu yote hukosea. Unaona? Kurudia kosa ndio makosa. Ama ni mara mingi umekuwa ukirushiana nao cheche za maneno?
Okay, si mara nyingi vile, lakini nahisi pia tumekoseana heshima katika kipindi hiki cha malumbano haya. Lakini bado nikifikiria Lauzi, hautawahi mrudia Shikanda.
Hiki kipindi tumekaa mbali na Shikanda, nimekuja kujua siri zake nyingi. Hata kama amesafiri, lakini nimekuwa nikisumbuliwa na simu na kuna mwanamke fulani amekuwa akinisumbua. Anasema yeye ni mke wa Shikanda na ako na mtoto na yeye. Sasa nimekuja kujua pia yeye ni mwongo. Na siko tayari kutoka kwa ndoa yangu kwa sababu yake. So Baba Neema akinikubalia tarudi, na asiponikubalia sawa, nitakaa peke yangu.
Lakini umesema mwenyewe unataka kukaa karibu na mtoto. Babake Neema pia umesema
Mtoto wangu ndo muhimu. Nataka kukaa, singependelea history ijirudie. Venye mamangu na babangu walitengana, pia mtoto wangu aanze kulelewa na mzazi mmoja, hapana.
Kwa hivyo kiufupi ungependa mlee pamoja mtoto?
Ningependa tukae tu solve hizi issues na tulee mtoto wetu pamoja. Bora tu kuwe na mabadiliko. Mimi nibadilike na mwenzangu pia abadilike.
So nitauliza tu swali moja ambalo litasaidia sana kufanya maamuzi kwa haya mahusiano yenu, si ndio? Mara ya kwanza umeuliza mamake Neema, uko tayari kukaa mbali na mtoto? Yeye akakwambia hataki kukaa mbali na mtoto. Ukamuuliza unataka talaka? Akakwambia iwapo utanipa talaka ni sawa, lakini nataka kama kuna nafasi moyoni mwako msamehe. Unaona? Sasa nataka tu nikuulize babake Neema, bado unampenda Lauzi
Bado nampenda Lauzi.
kabisa, si ati labda kwa sababu ya mtoto?
Ni sababu nyingi sana. Tumeanza maisha na yeye. Nikivuta ile picha, tumeanza maisha na yeye mbali sana. Wakati nampata Lauzi, tumesaidiana kimawazo, tumeinvest pamoja. Nimekuwa msaada mkubwa sana kwa familia yake wakati akiishi na mamake. Babangu mzazi Aliwahifadhi katika shamba lake. Ninahisi when I let things go itakuwa nimekuwa failure pakubwa sana kwa kiwango fulani.
It won't be the same again.
Yeah.
So same question kwako Lauzi. Bado unampenda babake Neema?
Swali gumu.
Mbona unaogopa kumwangalia?
Ndio.
So, kizungumkuti kiko hapa. Ulikiri mbele ya wazazi ukasema hutaki tena babake Neema. Je, uko radhi tena kukiri mbele yao kuwa huyu ndio mume wako mwenye unamtaka?
Nilikiri kwa sababu nilikuwa sijamfahamu vizuri Shikanda.
So saizi you can open up in front of your parents and tell them this is the husband you want.
Yeah. Naweza waambia, niwaambie hata about Shikanda venye amenifanyia.
Babake Neema, huyu ni mke wako na labda Mungu alipanga haya mambo yote yatatokea hapa ili mambo fulani pia yafunguke. Uko tayari labda uketi na Lauzi akuombe msamaha kwa wazazi wake ili bado mpate baraka ya wazazi wote wawili? Uko tayari mkae pamoja na wazazi tena? Kama uliwakosea uwaombe radhi, na kama walikukosea wakuombe radhi, na muwafahamishe kuwa mmerudi pamoja, wasije wakasikilia tena kwa majirani huko.
Okay, mimi sihisi kwamba mi ndo mwanzilishi wa mgomvi huu. Yeye ndo mwanzilishi mkubwa. Kwa sababu ni hata nikimuuliza kwamba kwa ule kijana alomteka nyara kumpeleka kwenye walienda, alikuwa labda ameona nini ambacho mimi sina kwenda huku. So yeye ndo mwanzilishi wa ugomvi huu na shida zote hizi zimetokea. So ninamuomba akae na wazazi, wakae chini waongee masuala haya, majibu atakaotoa kule mi nitaridhia. Lakini sijahisi vibaya, nahisi vibaya nikiishi na mtoto peke yangu. Yeah.
Na ndio maana nasema tuwape nafasi tena, kwa sababu kuna mahali umekosana na labda wazazi wa Lauzi na kuna mahali wamekukosea wewe pia, lakini kwa sababu ndoa ni yenu wawili, si ya wazazi, mketi pamoja nyote, kama kuna mtu ulikosea mwekane sawa, si ndio? Yeah. So unaweza mwambia nini Lauzi basi, kwa sababu mimi hapa najiona mjinga sana, najiona kama nilikuwa naingililia mapenzi.
Mimi nampenda Lauzi.
So ukipenda mtu si hata unamhug. Utamwambia nini babake Neema?
Bado nampenda.
Basi acha nisongeshe hii uwanja uko wenu. Mimi nataka kufunga show. Sasa onyesheni watu mnapendana basi. Ama mtaki kuonyesha?
Kwani haiwezi ishia hapo mpaka watu wa hug?
Eh? Si mnaweza hug ama ni dhambi? Ama mpendane ya ukweli?
Okay, I don't mind.
Stage is yours. You can hug as you live.
Si unikujie basi.
Unaogopa bwana mke wako?
Ogopa comments.
So guys, that has been that and wambea mtangoja sana. Sasa tutafanya aje sisi wengine? Unaketi hapa tena, mimi namaliza show yangu ama unataka Si lakini subirini, nataka niite wazazi wenu.
No, tunaenda.
So guys, let me try call the parents also tuone kama ni wazazi wataridhia hao watoto kurudiana tena. Nawaita watoto hawa wanandoa kurudiana tena. Thank you so much. Keep on subscribing and keep on sharing. We love you and see you in the next one.